Tunajua Babu Owino pia amekuwa akijitengeneza kama yeye kivyake.
Mimi nataka kuambia hivi, a enemy of your enemy is your friend. Adui ya adui yako ni rafiki yako. Kwa hivyo mimi kwa Sifuna kutembea kwa Ababu na Ababu kutembea kwa Sifuna haina problem. We are tuko na one common enemy. Kuna kitu moja ambayo watu hawajajua. Mtu anaitwa Matiang'i akivuruta Kisii na azunguke hiyo area ya Kisii ya Nyanza, South Nyanza na area hiyo, alafu Kalonzo avute South Eastern Province, mtu anaitwa Gachagua achukue Central Province na East, nini, Eastern Mount Kenya, achukue yote, alafu Natembeya akiwa pande ile achukue ni Bungoma na nini na Trans Nzoia. Kakamega hapo upatie kina Malala na hiyo grupu ya kina Khalwale na hao wengine. Tuko na one common enemy. That's Kasongo, friends and relatives. Hao ndio tuna fight. Tuko na one common enemy. Na sisi kumfight si wrong kwa sababu kila Jumapili shetani hata utajwa kuliko hata Mungu kanisani.
Yeah?
Eh.
Kila Jumapili?
Kila Jumapili unasikia shetani, shetani ashindwe, ashindwe, ashindwe.
Mara mingi.
Mpaka hata Waislamu sasa hivi wakiingia kwa mosque unasikia wanasema audhu billahi minash shaitani rajim. Yaani shetani ndio problem. The devil of this country, the devil of this country now is now the current president of this country. That's why everybody anakasirika. Ukisema sasa hii mimi nataka kwenda kuona Kasongo, wewe hata kama hujasema mmeenda kuongea nini, kila mtu anajua wewe ni adui. Yes.
Tumeona kwamba watu wanasema kwamba Sifuna ako sponsored na Uhuru Kenyatta. Hapo kuna kweli?
Jambo la kwanza ningependa kuambia watu wale ambao wana habari wapate habari kamili. Chanzo cha kusema kwamba Sifuna ni sponsored by Uhuru Kenyatta ni kwa sababu aliona Pauline Njoroge ameenda pale. Wanasahau kama Pauline Njoroge ni young leader, ni msichana, na ile ni mkutano ya vijana. Kwa wazee wale wako na rika ya Noah kama kina Oburu ndio wana shida na hiyo maneno. Kwa wale ambaye wana wako enzi za Moi kama now the current president bado wako enzi za Moi, kina Murkomen wako enzi za Moi, ile ambayo anasema mtu ule ana haki ya kuongea ni president, au wamepitwa na wakati, si kupenda kwao. Ni ile kitu ambayo anaweza kuambia ukweli wa mambo. Mkutano ya Kitengela wa vijana viongozi ambaye ni MPs walichanga kila mmoja 20,000, vijana 21 au 21, ukihesabu kila moja ni 20,000, hiyo ni 420,000. Watu walikuwa wanajipeleka pale na pesa zao. Mimi nilikuwa kwa mkutano na hakuna mtu alikuwa ananilipa. Mimi nilienda kama friend of Gen Z kwa sababu mimi nilikuwa hapo awali. Ni kama vile mtu ambaye alikuwa boxer akiretire anaona maboksa wengine anaenda kuangalia vile ambao wanacheza, ama mchezaji wa mboli kina Kenya One kukiwa na mboli anaenda kuangalia inachezwa aje, na kama unakosea nakwambia hapana, rekebisha hivi, inakuanga hivi, inakuanga hivi. Iende. Mimi kazi yangu ni hiyo, nikisaidiana, kwa sababu mimi najua hii enzi sasa, hawa vijana ambayo wako ni wale nilikuwa nimewambia hapo awali, wale wanakuja nyuma yetu watakuwa wabaya kwamba kwa convince ni ngumu. Kwa hivyo hii story ambayo unafikiria kwamba ati mtu anaweza kuleta State House, aniambie nini? Baada ya kuleta State House, si asaidie mambo ya security, asaidie mambo ya education na health. Kwa nini unaniita unisaidie mimi peke yangu?
Utaki pesa yako?
Mimi wacha nikwambie, pesa kidogo nayepata inanitosha, sisumbuki sana. Kama nakula na kunywa na niko sawa. Sasa mashida iko wapi? Kwa sababu kuna pesa ingine inaweza kuwa mimi siwezi kuwa kama mimi nina enjoy kula pesa ya mtu ambaye ananiita pale, na hao vijana wote wanahangaika. Hebu fikiria vijana wanatoka kila mwaka over 250,000 inatoka university, wale wamegraduate na hakuna job. Over 100 companies zimehama Kenya, alafu unaniambia twende ukae chini tuna discuss nini? Hata Mungu akiwa mbinguni anaona mimi ni shetani.
Maneno yako ya mwisho wa Kenya?
Kwa Kenya, ninaomba tafadhali kesho tupatane pale kwa NG. Mkuje mpaka ule iko na mguu wa miti ajikokote mpaka pale. Na on Saturday usisahau wala usichelewe, ni Kakamega. Mwenye fea na ule ana Waluya, ule ni mtoto wa nyumbani. Fernandes, sasa wote ni Sifuna, wote
Sifuna kama Sifuna. Mimi ndo.
Mwakishe ukweli, kila mmoja amefika. Tafadhali, na usijaribu kudanganywa na mtu. Huyu gavana bro, hata huyu siwezi kumhesabu kama ni nini, kwa sababu kitu ya kwanza hata yeye mwenyewe anajua ni one term, na mimi si Mluya, lakini naweza kuambia kwa siri ndugu yangu Mheshimiwa Barasa, tafadhali pesa yako ile unayopata weka vizuri, kwa sababu hauingii kwa mbunge, uingii kuwa gavana tena.
We.
Watu wanajua mambo, pesa uliokula ya Ketraco wanajua, na pesa ambayo amemumunya watu wa Kakamega wanajua. Kwa hivyo tayari chuma yako iko motoni, hauponyoki wala uendi mahali. Unaweza kimbia urukaruke na ujifanye rafiki, lakini amini usiamini, ni lazima unyolewe, haina njia ingine. Na wale ambao walikuwa na kielele kama wewe, wengi wao sahii wanakulia jela. Kwa hivyo wewe na Waititu hamuko mbali sana, tunakuona sana na una mdomo mwingi kama kameme, lakini hakika nakuambia ukweli, mkutano on Saturday ukicheza naye itakuwa chanzo cha kukuondoa hapo na utakuwa no longer governor of Kakamega, kwa sababu hii ni tsunami, na ukijaribu kusimama mbele yake bro, itapita na wewe.
Asante.
Sina budi kukuambia kwamba siku zako zimehesabika. Mi naona ukibakisha miezi 17 kama siasahau, na uende nyumbani. Kwa heri ya kuonana na Mungu akuweke na akuweke vyema na akupe akili uweze kuelewa watu wanasema nini. Hii ni wakati ambaye muda umefika, ule vijana ulikuwa nawaambia watakuja na kitu inaitwa economic revolution, na ndio imeshafika. Na ule hajaamini bado yuko enzi za Moi, sa kwamba KANU moto, ole wao, kwa maana ataona moto kama pasi. Asanteni.
Nimetoka kuongea na MP Nganga.